Hamjambo watoto, nina furaha sana kukutana na nyie. Mimi ni Mwalimu Neema. Siku ya leo nitaenda kuwafundisha nyimbo pamoja na motion. Kwa hiyo tutajifunza nyimbo na motion kila wiki katika chaneli hii. Sasa nitaenda kuwafundisha wimbo unaosema Mungu anatulinda. Lakini kabla sijawafundisha wimbo huu, nitawaelezea maana ya wimbo huu, kwa sababu gani wimbo huu ulitungwa. Nchini Korea kulikuwepo na mchungaji mmoja alikuwa akifanya kazi ya Mungu, lakini wakati ule ulikuwa wakati wa baridi sana. Na nchini Korea kama baridi kali hadi theluji inashuka, kwa hiyo hata vyanzo vyote vya maji vinafunikwa na barafu. Kwa hiyo huyu mchungaji siku moja alikuwa akihubiri, lakini baada ya watu kuondoka alibaki peke yake. Alisikia baridi sana, akawa na wasiwasi, nikilala kesho je, nitaamka? Kwa sababu baridi ni kali zaidi. Alipolala asubuhi yake aliamka akamshukuru Mungu, akaamua atoke nje ili anawe uso kwenye kilindi cha maji. Alipoenda alikuta barafu imefunika maji, lakini alishangaa sana kuona samaki wanaogelea, ingawaje kuna baridi kali kabisa, hata maji yamefunikwa na barafu. Kwa hiyo hapo alipata imani ya kwamba Mungu anatulinda, ingawa yuko katika hali ngumu sana, lakini Mungu anamlinda. Kwa hiyo nitaenda kuwafundisha nyimbo hii, msikilize kwa makini kwa sababu hii ni muhimu sana. Kwa hiyo nitaonesha nyimbo hii, msikilize kwa makini, sawa? Niliona samaki katika barafu, kwenye upepo wa baridi asubuhi, samaki wadogo waogelea, Mungu aliwalinda. Ingawa magumu yakija, siogopi moyoni mwangu. Mungu aliyewalinda samaki, kila saa anatulinda. Sasa tutaenda kuimba kwa pamoja. Nikisema makofi tayari, mseme ndio. Sawa? Okay. Makofi tayari, ndio. Niliona samaki katika barafu, kwenye upepo wa baridi asubuhi, samaki wadogo waogelea, Mungu aliwalinda. Ingawa magumu yakija, siogopi moyoni mwangu. Mungu aliyewalinda samaki, kila saa anatulinda. Sasa nitaenda kufundisha motion ya nyimbo hii. Nikisema motion tayari, mseme ndio. Motion tayari, ndio. Mstari wa kwanza unasema niliona samaki. Kwa hiyo tunatumia macho kuona, na ishara ya macho ni kuweka vidole hivi. Mkono wako weka hivi. Kwa hiyo niliona samaki. Lakini niliona samaki wapi? Katika barafu. Barafu tunafanya hivi, unajua hii ishara nini? Barafu, lakini mara mbili. Ya kwanza hivi, hivi, Alafu hivi. Lakini kwenye upepo wa baridi, upepo wa baridi ishara yake tutafanya mara 4, alafu baridi tutashuka hiyo mara moja, sawa? Kwa hiyo tutahesabu 1, 2, 3, hii ya 4 tutashuka baridi, sawa? Lakini wakati gani? Asubuhi. Asubuhi jua linachomoza, kwa hiyo tutafanya ishara hivi hivi, sawa? Alafu samaki ishara yake ni hivi, samaki. Alafu samaki gani? Wadogo, sawa? Samaki wadogo. Walikuwa wanafanyaje wa samaki wadogo? Walikuwa wanaogelea. Ishara ya kuogelea ni hivi, lakini mara mbili hivi, ya kwanza alafu ya pili, sawa? Lakini Mungu aliwalinda. Ishara ya Mungu ni hivi hivi, ni Mungu aliwalinda. Mlinzi analinda hivi, si ndio? Kwa hiyo Mungu aliwalinda. Lakini ingawa magumu yakija, magumu ni 1, 2, alafu magumu yakija, siogopi moyoni mwangu. Siogopi ni 1, 2. Ya tatu unaonyesha moyoni mwangu, siogopi moyoni mwangu, sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliyewalinda samaki kila saa ananilinda, sawa? Kila saa ananilinda. Kwa hiyo wakati huu tutaenda kuwakaribisha walimu ambao wataweza kucheza motion hii mbele yetu, alafu tutaimba kwa pamoja. Niliona samaki katika barafu, kwenye upepo wa baridi asubuhi, samaki wadogo waogelea, Mungu aliwalinda. Ingawa magumu yakija, siogopi moyoni mwangu. Mungu aliyewalinda samaki kila saa anatulinda. Kwa hiyo wakati huu tutawakaribisha waendelee tena kuimba mara moja ya mwisho. Niliona samaki katika barafu, kwenye upepo wa baridi asubuhi, samaki wadogo waogelea, Mungu aliwalinda. Ingawa magumu yakija, siogopi moyoni mwangu. Mungu aliyewalinda samaki kila saa anatulinda. Tuwapigie makofi. Sasa tumefika mwisho, lakini tutaendelea wiki ijayo. Kwa hiyo usisahau kuendelea kuimba wimbo huu na ukumbuke hakika Mungu anatulinda. Kwaherini.